Kamishna Bodi ya Mapato Zanzibar Joseph Meza amesema huduma iliyozinduliwa na benki ya NMB kupitia jukwaa la biashara mitandaoni kutawezesha wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa kuongeza wigo wa kibiashara kwa kuuza bidhaa zao kupitia mitandao na kuongeza ukuaji wa uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Kufanyia hapa Zanzibar ni jambo kubwa kweli, kubwa sana kwetu hapa Zanzibar, na kwa kweli litasaidia sana kusukuma uchumi wetu. Lakini pia NMB ni moja katika walipa kodi wetu ambao tunawategemea. Kwa hivyo wao wamekuwa wakitusaidia sana katika kulipa kodi kama wenyewe kama NMB, lakini pia wamekuwa wakijaribu sana kusaidia kufikisha malipo kwa sababu wateja wetu wengi wana akaunti zao NMB. Kwa hivyo hili ambalo wamelifanya sasa hivi linarahisisha mzunguko wa biashara. Kwa hivyo mzunguko wa biashara ukiwa mzuri, ukirahisisha utendaji biashara, kwa hivyo tunategemea uchumi utakuwa, na uchumi kadri unapokuwa, ina maana kodi pia za serikali zitaweza kuongezeka, na hizi tunaweza kutumia hizi kodi katika kuendeleza miundombinu ambayo tunayo.
Meneja msaidizi Tausi Palace Hotel Saidi Amr Suleiman na mkurugenzi wa Tabasamu Tours and Safari Khalifa Makame wamezungumzia kufurahishwa kwao na hatua iliyochukuliwa na benki hiyo, hususan suala la urahisishaji wa mapato kwa wateja wao.
Bila shaka sisi kwa sababu hoteli za Stone Town tunaita sisi ni business hotel au tunaziita city hotel. Sasa business hotel na city hotels ni hoteli ambazo zinapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Asia, kutoka Amerika, kutoka Europe. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu ambacho tutafaidika sana na kitatusaidia sana.
Asante sana.
Ilikuwa ni shida kidogo kwa kuweza kukulipa baada ya kumpatia huduma. Kwa hiyo ilikuwa kunapita process ndefu ya benki transfer, ipite siku 3 sijui za working days na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa kwa vile mfumo wa kadi umekuja, ina maana soko hili ambalo tunataka kulitarget la India, China na Thailand na maeneo mengine, kwamba tunajikuta kwamba nako tunakuwa na nguvu ya kutaka kuelekea na kulitepa kuweza kuleta watalii kutoka upande huo.
Uzinduzi wa jukwaa la biashara mitandaoni umefanyika visiwani Zanzibar ukiwa na lengo la kuwanyanyua wajasiriamali na wafanyabiashara kuuza bidhaa zao haraka na kwa watu wengi. Jaza Kombo, ZCTV Habari.